Mwana Has Billion ikiwa ni 2022 leo ikiwa ni siku ya mwezi wa 4, bado unaambiwa mwanamuziki kutokea Konde Gang CEO mwanzilishi wa recording label hiyo Harmonize ametua nchini Kenya tayari kwa ajili ya kuwaburudisha watu wa Kenya, ambapo kuna mambo mengi by the way ambayo yameshaandaliwa, yeye pamoja na Eric Omondi wakiwa ndo wahusika wakuu kuanzia tarehe 29, tarehe 30, lakini pia na kumalizia mwezi April ambao ndo mwezi ambao amepata hii nafasi ya kuweza kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya kuwafanya Wakenya waweze kuenjoy. Ninayo story hii kwa undani zaidi, ambapo naambiwa Harmonize tayari ameshatoka Tanzania na ameshapanda ndege na ameshatua pia nchini Kenya, na hili tamasha bwana lina balaa. Niko tayari kukujuza vyote hivi ambavyo Konde ameshare na mimi ili nawe pia uweze kutambua vile ambavyo vinaendelea. By the way, kama ni mgeni, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, karibu. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja nchini Kenya kwenye history kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Safari ya kutokea Dar es Salaam kuelekea nchini Kenya, Nairobi ya Kenya, kabla ya kutawanyika na kuelekea sehemu zingine, Harmonize leo ameianza ikiwa ni majira mchana sana, ambapo naambiwa kupitia Insta story yake alishare picha, akashare na video ambazo zilikuwa zinamuonesha ikiwa airport ya Dar es Salaam na kuelekea huko nchini Kenya. Lakini pia safari ilifikia tamati mara baada ya Harmonize kutua kwenye ardhi ya Wakenya, na baadaye akashare pia na sisi picha na video ambazo unazitazama kupitia video hii vile vile, ambayo inamuonesha namna gani ambavyo ameyapokea mapokezi makubwa zaidi ya Wakenya kutokea nchini humo, yaani kutokea nchi ya majirani wetu wa Tanzania nchini Kenya. Miongoni mwa vitu ambavyo inabidi vitambue leo, yaani mnamo tarehe 29, Harmonize atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watahusika kwenye Freak Day with the Harmonize live hosted with the Eric Omondi ama by Eric Omondi. Lakini moja ya vitu ambavyo inabidi vitambue ni kwamba kumekuwa kuna collaboration nzuri sana, uhusika mzuri sana kati ya Konde pamoja na Eric Omondi kutokea nchini Kenya. Na Eric Omondi pia amekuwa akishare na sisi juu ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea baina ya hawa wawili, ambapo kuanzia leo hii basi Kenya imemhosti Harmonize na Hamo amekuwa ni mgeni wa Kenya kwa namna moja ama nyingine. Tutegemee kuona mambo mengi yakitokea nchini Kenya kati ya wawili hawa, ikiwa ni siku chache tu mara baada ya kuona baadhi ya video ambazo zilikuwa zimetengenezwa zikimuonesha Eric Omondi pamoja na KondeBoy ndani ya Konde Village akiwa amewasili kwa ajili ya maandalizi hayo. Siku ya kwanza tunamuona akiwa ndani ya Konde Village, waliweza mpaka kushindana nguvu. I guess pia kupitia hii video, kuna video ambayo mnaitazama ambayo inaonyesha wawili hao wakiwa wanapimana fulani hivi, wanapingwana kwenye baadhi ya vitu, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo maisha yana mambo mengi ndani yake. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukujuza juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Konde ndani ya nchini Kenya ama nchini Kenya. Sijajua wa Kenya mnapokeaje? Hebu tiririkeni basi kwa njia ya comment section tuone Konde ajisikie naye pia yuko home. Kazi yangu ni kukuacha pia uendelee na history nyingine tofauti na hii ya kwanza ya Konde pamoja na Eric Omondi kutoka nchini Kenya. Tujumuike na hii hapa.
We came here for, like, that's where you get to know, you meet different investors, different technology, people who you can deal with, how you can develop your platform of betting, how you can, what's the new feature you have.
Wow.
Like now I want to add casino in my SafeBet platform.
Wow.
So I came here, I found a better company to deal with, a better platform to deal with. So You get to know a lot of new features that comes. Every day there's new games. So when you go to those conventions, like you get your knowledge become more bigger.
Facts.
And I've got a lot of good stuff to add on my Wasafi Bet platform.
Yep. Man, you're getting the money, you're getting to the money in all forms. Now, let's talk about your first love, the music.
You're right. Yes. Yes.
You have been successful with dropping records, albums.
You're right. You're right.
You said for 12 years now. The motivation, what is the motivation behind your music making?
I think the first thing you're supposed to like music, and music has to like you as well. Because sometimes you can like music, and sometimes no matter how much you try, and it doesn't work to you.
Word.
Doesn't mean that you have to give up, but then you have to pray to go so that the music can like you as well. Yes. So when I started doing music, I really wanted to represent like Swahili side. Are you getting the point? Because yes, because yeah, Swahili nation.
Swahili Nation.
Because you see, I've seen a lot of different brothers and sisters from different zones. They're doing very good, representing the continent. And I was like, I think we also need to have a person from Swahili side so that he can also join with the brothers and sisters promoting African music.
Facts.
So I said, like, I need to be that person if I can, if I got a chance to. Then I started working on that. Like most of the time, I get my inspiration when I'm looking at the people that are supporting me, people that love me, people sometimes, arguing about me, and I feel like there's no way I can let them down. So, and it's as you know, it's not easy. And coming from the east side of Africa, we speak Swahili.
Yep. Yep.
I remember when we started, people used to like, because the way how I came to the market, the music industry, I'm a very good writer, very good writer. In Tanzania, they love you when you know how to write because they want to listen to the words.
They want to hear the words.
And yes, the time I started, they used to like heartbroken songs.
Storyteller.
Like when you do heartbroken songs, they will love you so much. So I started with this song called Nenda Kamwambie, and the lyrics, everything was perfect video. So people started loving me from there. I dropped another song called Mbagala, and another one, another one. But it got to a point I say like, okay, I understand how much Swahili Nation loves me, but then I think it should be a time now to represent them other parts.
In other parts.
So I started doing researches because every country has its specific music that they love.
Yep.
No matter how much, like, I'll tell you this, no matter how much any artist from out of the world can drop a song, no matter how big that song will be,
Usisahau kusubscribe,